Katika nchi yetu. Tunajua uwepo wenu hapa na hasa kutokana na umri wenu ambao tayari umekuwa mkubwa, pengine ni kwa matatizo mbalimbali yaliyokukuteni wakati mkiwa katika umri wa utoto, na ndio maana sisi tunathamini sana haya maamuzi yenu kujiunga katika darasa la kisomo.
Sawa sawa.
Kwa dhati kabisa tuishukuru na tuipongeze kwa dhati serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hizi ni juhudi zake za kuhakikisha kwamba hakuna mtu Zanzibar hajui kusoma. Lengo ni kuhakikisha wananchi wote wa Zanzibar wanajua kusoma, kuandika na kufanya hesabu ndogo ndogo. Kwa hivyo niseme kwamba na nyinyi mnaunga mkono kwa dhati kabisa juhudi hizi za serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hongereni sana. Niwaombe sana katika maamuzi haya lazima tuwe na malengo madhubuti. Tuhakikishe kwamba malengo ambayo yametufanya, yametusukuma tujiunge katika darasa hili tuyafikie. Na ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Katika mtaala wetu wa kisomo cha watu wazima kuna mambo mengi. Hivi vitabu vyetu vya kisomo ni tofauti na vitabu vya elimu ya msingi ya wale ambao wanasoma watoto wetu. Mna taaluma kubwa kabisa. Huku unajifunza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini kule kuna ujuzi. Kuna uvuvi, kuna kuelewa magonjwa mbalimbali, kuna taaluma kuhusiana na uvuvi. Kwa hiyo kuna
Udogo wangu mimi nilipelekwa skuli ni wazee wangu. Sasa baada ya kwenda skuli kule, pana wale wakubwa zangu wakatoroka toroka wote skuli. Sasa mimi ikawa nataka kwenda kule skuli, lakini nikashindwa. Kwa sababu gani? Kile kijiji chetu ilikuwa mporini porini. Sasa wale wakatoroka toroka, sasa na mimi nkenda ikawa naenda kule skuli, baadaye nikashindwa, maanake nilikuwa mporini. Sasa ilikuwa natoka mbio pale nyumbani mbio mpaka skuli. Sasa nikifika skuli nishachoka kweli kweli, baadaye nikashindwa na mimi
Pole sana.
nikashindwa
Lakini bado hujachelewa.
bado.
Kaza buti hapo hapo utafanikiwa. Asante sana, asante. Naam, asante.
Avule sijasoma ta, nasoma chuoni.
Wewe hujasoma hata? Labda una malengo gani yaliyokusukuma?
Hapa malengo naona mwelekeo ni mzuri.
Na wewe mwenyewe labda umejipangia
Najipangia nije hapa, mwalimu ajitahidi na mie
unataka kufikia vipi? Labda mimi nataka nijue, labda atapata tabu katika swala gani, pengine kusoma kwenye kanga, pengine simu.
Jina lake ngasi nalifahamu.
Ushaanza kujua.
Sijajua zile hesabu uzuri tu, lakini jina la kangana kwa harufu ya hesabu moja moja nifahamu. Sijaielewa kutoa na kujaza tu, lakini mtu akiniambia kanga jina gani naifahamu sasa.
Madogo madogo. Unajisikiaje wewe mwenyewe kwa hatua hiyo?
Mbona najiona afadhali.
Furahi basi Bi Mtume.
Somo na elimu mbadala na watu wazima kutoka Kivumoni Msuka Mashariki. Tangu nilipolianzisha darasa langu, basi nilikuwa nahangaika sana kwa kila hali, na wanafunzi ilikuwa siku zote wanaambia watuambia kila siku watuletea hicho, watuletea hichi, hatujakiona. Mbona kila siku watuahidi hatuoni jambo? Si mabuku hatuna. Na kama ndo kama wanavyosema kuwa wakianunua watoto wanayachana. Sasa yakikaa watoto wanayachana, ibidi siku ya pili nakujia kwambia sina tena buku, mabuku sinao tena. Sasa lakini alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea ugeni huu na kutupa zawadi hizi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na waje tena siku nyingine kututembelea tena, kutuangalia jitihada yetu kwa mara nyingine. Mkurugenzi asichoke kwa kuja kuangalia darasa hili la Kivumoni.